Nini? The guy by the name Mofam akatoa pesa yake 500K. Naye Bishop akamwambia, "I will top up." Bishop akatoa another 500K. So kukakuwa na another 1 million ambayo inastahili kujenga hiyo nyumba. So courtesy of Mofam and Bishop Ben, wakakuwa na an extra 100K ya kuendeleza hiyo nyumba.
1 million.
So that is 1 million, sorry. So from the 2.894 ambazo ziko huko juu, from 1 million ambayo iko hapa nje, tukakuwa na 3.894 ambayo ilijenga hiyo nyumba mpaka saa hizi hiyo nyumba imesimama. So mimi nikawauliza tukiwa hiyo meeting. So this is the breakdown. I wish Mofam was here, anaweza nini. Everything is written, wako nazo, tuko nazo, niko na hizo screenshot. Everything is written, kila kitu iko hapo. So according to what I'm reading here and what they gave me, hiyo nyumba imekula 3.894. So the 2.8 ambazo zilibaki kwa pesa ambayo ilichangwa and 1 million that was contributed ilipatianwa na Bishop Ben and Mofam. Hao ndio walipatiana the 1 million. Sawa. Now my question was, mbona mna complain kama familia? What do you need? Mamake Kaluma akaniambia, mimi kwangu nimekuwa nikiteseka na wakati nilirudi huku kwetu sina hata chakula. Mzee wangu hajaenda hospitali for 6 months and let me go back to the mzee. Going back to the mzee, hiyo hospitali yote yenye alikuwa wana nini huko Jamhuri and everything, Bishop Bon was responsible. Ni yeye alitake care of everything. Isitoshe, kuna mtu ambaye aliajiriwa kazi miezi 6 kwa kina Kaluma, Bishop Ben yeye alikuwa anamlipa. It's good to make that clear. Every month ni yeye alikuwa anamuita, every month ni yeye alikuwa anamlipa, I think for 6 months. So that is the information ambao nilikuwa nauliza. The family wananiambia, the mother ananiambia, Mofam ananiambia, Kaluma ananiambia. Nikawauliza kisiagi iko wapi? Wakasema kisiagi bado iko, but walipatiwa kisiagi ambayo iko na nguvu sana, hata wakiwekewa pale, according to Mofam what he told me, iko na mota kubwa. So hiyo mota ukienda kusiaga watakuwa wanafanyia KPLC kazi, so ikatulia kwanza. Ile pesa ambayo mama Kaluma alichangiwa afungue nyumba, hiyo pesa yote ikawekwa kwa mjengo, biashara, sorry.
Biashara.
Hiyo pesa ikachukuliwa ikawekwa ifungue biashara. So hiyo pesa hakupatiwa, ikawekwa kwa nini, kwa nyumba. Shule Kaluma atatuelezea kwa sababu what I know imelipwa na alipelekwa na Bishop Ben, courtesy of Bishop Ben and Waja Nyarari. Hao ndio walimpeleka shule na hao ndio wali make sure kijana ati shule, by the way, shule imelipwa kila kitu. So Kaluma should explain about that. Now, why am I addressing this? I am addressing this because the family called me and I called the responsible person, who is Mofam, and the family. I'm not here to backlash anybody. And this is the truth of what I know. And this is what happened. According to them, they are not satisfied ya kwamba hiyo pesa ambayo imebaki 3.4, 3.8 as mentioned inaweza kuwa imemaliza hiyo nyumba. They don't believe in that. So mi nikawaambia hivi, we cannot accuse anybody ati amekula pesa. Swings is there, Prista is there. It will be so wrong tukisema Mofam ati alikula hiyo do, Kaluma alikula hiyo do, Bishop Ben alikula hiyo do. Juu unatuambia wao ndio walikuwa wanasema wanafuatilia nyumba. Nataka nijue hivi, hii nyumba tukitafuta mtu ambaye anaitwa, what do we call them? A very neutral person, hawa ku access,
Ma architecture na maengineer.
hawa kuangalia nyumba, hawa kuangalia nyumba, hawa kuangalia nyumba, wenye wanaangaliaga nyumba, watuambie kama hiyo nyumba inaweza cost how much.
Mtu akuje value akuje hapo aangalie.
The value zao watu ndio mamake Kaluma na familia wafeel ya kwamba hii pesa ni kweli ilitumika venye inahitajika. It will be so wrong to state ama kusema pesa ilikuliwa na huyu na huyu na huyu na huyu. But what I know, kulingana na wao na kulingana na information ambao wamenipatia, ni ya kwamba they are not satisfied, so they know the money is not there. Haikuwa hivyo. Listen, nikauliza mamake Kaluma, "What do you want?" Mama Kaluma akasema, "Kwanza mimi sina chakula, sina mbele wala nyuma saizi. Hii shamba ambayo niliuzia 1.5, naweza rudishiwa hiyo 1.5 ndio nijipange nayo juu hatuna mbele wala nyuma." Nikauliza Mofam, "Utamrudishia hii 1.5?" Mofam akasema, "Nitamrudishia kama nimeketi tu hapa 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 tu, kama anataka nimrudishie." Nikauliza mamake tena, "What else do you want?" Akasema, "Juu mimi sina amani huko, hiyo pesa ambayo ilibaki yenye nilichangiwa ikanunua kila kitu, sijui 4.5, sijui 5.4, nirudishiwe." Mofam akasema hiyo pesa mimi naweza mrudishia kama nimeketi tu hapa, hapa tu hapa. Akaniambia, "Chris, kama ni hivyo wanataka hiyo pesa nitarudisha ni kama nimekaa wapi?" Nikawaambia no, hakuna pesa inarudishwa. Pesa ni sisi tulichanga, na leo ndio tumejua pesa ambayo tulichanga. Sawa? Sasa mkirudishiwa hii pesa, mu make sure mko ready kurudishia Wakenya pesa yao. The only money naweza uliza tu mrudishiwe ni hii shamba, kama iwasaidii, mjipange nayo. Mamake akakubali, akakataa na sijui nani, lakini mamake akasema anataka kurudishiwa pesa. Sister ya Kaluma akasema mimi sitaki pesa irudishwe. So nikawaambia this is a family affair. Wewe unasema irudishwe, tulikuwa tumeketi chini na wewe umesema isirudishwe, na mimi hata nasema isirudishwe, and the rest of us unasema isirudishwe. So what is the way forward? What is the way forward? Nikawaambia fanyeni hivi, endeni nyumbani, mkae chini, mjue mnataka aje, alafu leo tukuwe na meeting, mkuje mtuambie venye mnataka. Mama Kaluma akasema sawa, familia ya Kaluma ikasema sawa, wakasema hatuna fare. Mofam akachukua simu yake akascroll hivyo, akaitisha namba ya M-Pesa, akawapea 100K, tukiangalia na macho hivi for free, akawapatia 100K na Mofam akamwambia, "I know saizi ni kungumu, hauna do, hauna pesa. No, I'm speaking this because it's in the record, eh? Najua hamuna pesa na ndio maana nimewapatia hiyo 100K, mwende mjipange nayo. Alafu mkiagree venye mtaagree, mpigie Chris simu, mkuje hapa tukae chini tuongee." So unfortunately, jana nikaguza JD hivi Black Label, nikasema nyumba ya Kaluma, watu unajua hawajui nyumba ya Kaluma ilisimama, pesa hawajui ilienda wapi, na mimi sikutaja mtu, and I want to make it clear, bloggers ndio walichukua picha ya Bishop Ben wakamweka hapo, not me, and I think it was on good purpose, na mimi sikumumention. Actually, wakati tuliteremka pale na Bishop, na Mofam, nilikuwa namwambia I didn't even know walilipiwa mtu wa nyumba huko 6 months. I didn't even know ati umefanya hivi na hivi na hivi. So ni venye hata sijui kupigia, siwezi pigia Bishop juu hatuongeagi. Nimwambie you did well. Hapo ulifanya poa and it's all about that. Nikamwambia Mofam hata umefanya poa. So mimi nikauliza Mofam, hii story yote mnataka tuifanye aje? Tukiwa tu hapo na wao tukawaambia kama wanataka juu, because I want to believe if they want people to believe who they are, lazima walete kitu inaitwa accountability. What is accountability? Accountability ambao Kenyans wanataka kujua ni kuanzia mwezi huo ambao Kaluma alikuwa anachangiwa, kuanzia ule mwezi ambao Kaluma alikuwa anachangiwa wakati tulikuja mpaka saa hizi, Ni pesa ngapi ambazo Wakenya walichanga. Mimi amenitumia the cooperative thing, nikamwambia hiyo ni kazi yake. Ndio hii, as you can see guys, I have everything ambao nimetumiwa na Kaluma, kila kitu ambayo imechangwa. Ikiwezekana apostie watu kwa sababu it's in the public domain, ndio wale watu ambao pengine walijitolea wakasema watafanya vitu fulani, ikiwezekana hii back and forth haitasaidia mtu yeyote. Hii kuulizana maswali kufanya nini mavita haitasaidia mtu yeyote. Because of that man, huyo jamaa mwenye tulikuwa nayo, huyo jamaa, because of that baba yake, kuna watu ambao walisema wanaweza toa hizo vitu. We did hesabu na Mofam hapo tu. Mofam akaniambia hiyo nyumba inahitajika tile. Kuna jamaa alitoa 90,000 za tile ambazo uliona Bishop Ben amepost. Choo ndizo zimebaki, rangi kitu 105, toilet 30, tiles kitu 300K, kitchen kitu 100K, like a million. Sasa hata sio pesa, na mimi sijakuja kuambia mtu achange, hata mimi siwezi toa ndururu. Hakuna mtu nimeambia atoe hata shilingi, sitaki. I cannot. Nasema hivi, wale watu ambao walijitolea wakasema watapatiana vitu, wapatiane hizo vitu, hiyo nyumba imalizike. Na wakikosa kufanya hivyo, Kaluma boy, you have a platform, go and speak to your people. You can do this and finish that house. The rest of the information about school, about lifestyle, about the progress of dad, about what happened, that people need to ask you questions, you can answer them. Kwa sababu by the end of the day, wewe ndio unajijua vizuri na wewe ndio unajua ukiulizwa swali utajibu aje. The reason why I responded on this case ni kwa sababu I wanted to know the truth. Na wakati nimetumiwa hii kitu nikajua ni ukweli, unless there's some. Wacha kunipigia na hii simu mkuu. Engineer ananipigia simu. Usinipigie na hii simu. Engineer please. Engineer mwenye alichora hiyo nyumba ni hapa please. Usininini na hiyo kitu. So mimi kwangu nilikuwa naonelea hivi. Nitawapatia kila mtu hapa ndio nimalize, siongei tena. Mimi kwangu nilikuwa naonelea hivi. Kaluma apatiane accountability ya pesa ambazo zilichangwa na venye walitumia hiyo pesa, ndio I justify kitu ambao alinitumia hapa, because there is no way I can help you with any other thing. Number two, wale watu ambao walijitolea na mlikuwa mnasaidia, mnataka kusaidia Baba Kaluma kwa sababu ni yeye tulikuwa tunasaidia. Kama mko hapo, hizo vitu mtoe zipelekwe huko. Kuna watu ambao walikuwa wamejitolea wamalize hiyo nyumba, waingie. Hata kuna watu wanaingiaga nyumba hata kama haijamalizika, muingie huko na muendelee na hiyo story iishie tu hapo, tuache back and forth and so forth. But in the meantime, I want to drop this microphone to everybody who is here. Kama uko hapo chini, you can ask any question, unaweza changia anything else, we are good to go. Nipatie microphone nani?
Mi nasema one, Mi hata nataka kusema two points.
Okay.
Number one, hiyo familia kama wata push kurudishiwa pesa, which pia mi nilikataa. Hmm? Wakuwe ready kwanza kurudishia mtu mwenye amewapea hiyo pesa. Sa, kama Mofam nimeona umesema alipeana 500K na 100K, that is 600,000. So huyo jamaa amejitolea sana kusaidia Kaluma. Okay. Na Kaluma pia yeye alipopewa hiyo pesa, Kaluma okay. Na Kaluma pia yeye alipopewa hiyo pesa, Kaluma involved. So vile tu alipewa hiyo pesa akanyamaza, akaenda kujenga nyumba. Mi naweza waomba waende tu wamalize.